Mimi naweza nikawathibitishia kwamba Watanzania, na hii waga naongeaga siku zote, hatukugombana kiasi kwamba tukawa tunashindwa kuwasiliana au kutafutana. Hamna, ile ni ilikuwa tu bwana mistake imetokea, inatakiwa isovike na inatakiwa liongeleke. So tukaliongelea, bahati mbaya lilitakiwa liishe tu chini chini kimya kimya, lakini likaweza kufika mpaka kwenye media. Sisi kwetu ile haikuwa ni kiki, ilikuwa ni kweli, yani imetokea situation hiyo kweli. Na nilikuwa mimi haiwezi kupita wiki bila kumpigia simu. Umeelewa? Japokuwa kuna hivyo vitu vimetokea, lakini kuna maisha ujue baada ya hivyo vitu. Though huyo jamaa mpaka sasa hivi bado tunamdai na namtafuta yani. Yani mimi ningependa yani kumwambia kabisa Edi namtafuta na popote nitampata. Nilimpeleka mpaka polisi na kesi ipo polisi, anatulipa kidogo kidogo, lakini sasa naona miaka miwili halipi kabisa. Na unaona mtafuta, kesi bado iko. Ndugu yangu kidogo hawezi hizo mambo. Kwa hiyo mimi nitadili naye.
Muki hatudili kabisa na ya mambo.
Mimi bwana usumbufu sipendi kwa sababu ule mtu mzima na anaelewa na tunamdai. Unaelewa? Alafu sisi tulikuwa nia yetu ni nzuri kabisa na yule ni kama alitumwa sasa, sijui ndio mnaweza kusema sijui ni nini. Sababu nia yetu ni nzuri, tumekusanya wenyewe pesa zetu, tumefanya kazi kabisa za uhalali ya muziki wetu kama vijana, ili kuzidi kutanua wigo wa biashara yetu lazima tupate usafiri kama hivi tunavyokuja kwenye ma interview, unaelewa, tunavyoenda sehemu zetu hizi za mashow tunaenda na usafiri wetu. Unaelewa, na tulianza kabisa kwa gari moja ambayo tutumie wote wawili, lakini maana ile gari moja bado kishapatikana nyingine, kila mtu anakuwa na gari yake. Lakini yeye tumenunua vizuri na tumekubaliana, inatoka nje gari ikifika anatupatia. Dakika mwisho katudhulumu mpaka sasa hivi, umeelewa? Tukafuata taratibu za sheria, akakamatwa pia, lakini akatoka kwa zamana ambayo bwana akaahidi pale kwenye serikali, kaahidi hadi serikali bwana mimi ninawalipa. Huu sasa hivi tukisema tukizungumzia 2015, 2015 mpaka sasa hivi 2024 ilikuwa milioni 7. Yaani hata kulipa kwa elfu kumi, elfu kumi kila siku au kila mwezi tu elfu kumi, elfu kumi mpaka sasa hivi deni angekuwa ameshamaliza. Lakini mpaka sasa hivi hajafanya chochote. Umeelewa? Kwa sasa mimi ni mwisho siku kama nimezira. Umeelewa? Yaani nimesusa. Bana isije kwa hiyo kama nuksi sasa ikatutia nuksi. Sisi kwa sababu bado ni vijana na wapambanaji. Mimi nimesema basi namwachia Mungu, sisi tufanye kazi zetu zinazoendelea. Basi tutapata gari nyingine au tutapata, kila mtu atapita njia yake. Sema sasa ndugu yangu huyu ndo kasema simuache baba. Simuache huyu mpaka tumalizie hela yetu.
Nilitoa jasho bana.
Umeelewa?
Nilitoa jasho.
Kwa hiyo kikubwa tu kwamba alichokifanya sio kizuri. Umeelewa? Na inawezekana hata kama kuna vitu vyake haviendi sawa kwa sababu ya manunguniko yetu sisi. Umeelewa? Jasho letu sisi tumelitoa pale kwa sababu ya maendeleo yetu. Umeelewa?
Ananungunika huyu.
Na kweli mimi nanungunika sana. Na mimi nimekuja tu kusema siku amekuja bana, si unajuaga ile mtu umeshakufa pale.
Yeah, sahihi.
Bwana, anayemdai mimi nitaenda.
Nipo hapa.
Mimi naenda na nimemwambia na leo naongea kwenye interview. Siku nafsi imeacha mwili. Anayemdai mimi naenda kunyosha kidole. Kwa sababu kweli nini ni haki yangu. Na anafanya makusudi. Umeelewa? Yes.
Spotlight.